Praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe, watakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. For this is the day in which the Lord has made.
Hii ni siku Bwana ameiumba,
Let us rejoice and be glad in it.
tufurahi, tusherekee.
I'm Elder Cosman E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Boki Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
Where Jesus is Lord.
Ambapo Yesu ni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. And this is part 4 of our lesson.
Hii ni sehemu ya 4 ya somo letu.
God did it.
Mungu ametenda, alitenda.
God did it. And we're going to start our lesson at Genesis 1:28.
Taanzia somo letu kitabu cha Mwanzo 1:28.
Hallelujah. And I want you to read first. I want you to read 28 and 29, please.
Nitasoma 28 na 29. Mungu akawabarikia, samahani. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Hallelujah. Genesis chapter 1, 28 and 29, please.
29. I'm reading 29. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Hallelujah. And 27, where God made male and female. Hallelujah. Here he said, and God blessed them. And hallelujah, he made male and female in his own image. And God blessed them. And God said unto them, be fruitful and multiply and replenish the earth and subdue it, conquer it, take it over. Amen.
Amen.
And have dominion over the fish. Amen. Over the fish of the sea and over the fowl of the air and over every living thing that moveth upon the earth. Amen. And God said, behold, I have given you even, he said, I have given you every herb bearing seed, which is upon the face of all the earth, and every tree, not some, every tree. Amen. In which fruit, hallelujah, in which is the fruit of the tree yields seed. Amen.
Amen.
Hallelujah. To you it shall be for meat. Amen.
Amen.
So the God has given man dominion over everything, control over everything on the earth. Amen. And that the trees and the herbs and the fruit of the trees will bear seed that they can multiply it, replant them, and that they will, hallelujah, be in plenty.
Yaani Mungu ametengeneza mbegu na mimea kwamba iweze kuzaana.
Amen.
Amen.
So you notice he said from the seeds of the herbs, from the seeds of the fruit, from the seeds, amen, that he said, to you it shall be for meat.
Amen. Ambako kwako itakuwa ni chakula.
So God called the fruit of the trees meat.
Bwana anaita matunda ya kwenye miti ni chakula.
Amen. Man say, they see it one way, but God see it as something that's going to nourish us as well.
Mwanadamu anaita matunda, wanaita kitu tofauti, lakini Mungu anaona ni kitu cha kutupa rutuba ya mwili.
Amen. To you it shall be for meat.
Amen. Kwetu sisi itakuwa ni chakula.
Read verse 30 and 31, please.
Mstari wa 30 na 31. Na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche, ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama, ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
And to every beast of the earth, and to every fowl of the air, and to everything that creepeth upon the earth, wherein there is life, I have given even green herbs for meat. The herbs, amen. God has given for meat.
Amen.
And it was so. It was done.
Yes.
Amen.
And God saw everything that he had made, and behold, it was very good. It wasn't just good, it was very good that he made.
Amen. Unaona, Mungu akaona alichoumba ni chema sana.
The creation of the heavens and the earth,
31 sema chema sana, sio tu chema.
light by day, light by night,
Unaona mwangaza usiku na bahari, mbegu hizo, mimea, miti, majani,
the land, the sea, the herbs, the trees, the green grass, amen, the beasts of the land,
wanyama wa juu ya nchi,
the creatures of the sea, creeping, crawling things, and the seed that came from them, being fruitful and multiply, male and female.
viumbe ndani ya maji, vitu vinavyotambaa, na bahari ambayo itokanayo, kwamba wazaane wa kike na wa kiume, kwamba ni njema sana.
It was very good. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. And hallelujah. He said, and the evening and the morning were the sixth day. Amen. God did all that in 6 days of creation.
Basi ikawa jioni na asubuhi siku ya sita.
Genesis 2 and 1.
Mwanzo 2 mstari wa kwanza.
Read verse 1 and verse 2.
Tasoma 1 na 2. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyofanya.
Read verse 3.
Mstari wa 3. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. 3.
Verse 3. Did you read that?
Yes.
Okay, praise God. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Here, verse 1, second chapter of Genesis, verse 1, it says, thus the heavens and the earth were finished, and all the host of them. And on the seventh day, God ended his work with which he had made, and he rested on the seventh day from all his work which he had made. And God blessed the Sabbath day, the seventh day, and sanctified it, because that in it he had rested from all his work which God created and made.
Yes.
Amen. God sanctified the seventh day, the Sabbath day, and under Jewish custom, not to work, not to do anything but worship and not to work.
Tunaona katika kawaida za dini ya Kiyahudi hawafanyi kazi.
And some acknowledge that the day, I believe some Seventh-day Adventists and some Orthodox Jews and so forth, they acknowledge the Sabbath day as only a day of worship
Kuna ambao wanatambua siku hizi za leo kama Wasabato na Wayahudi kwamba Jumamosi ndio siku ya kuabudu badala ya siku ya kwanza ya wiki ambayo ni Jumapili.
instead of the first day of the week, which is Sunday. And the Jews at that time were rebuking Jesus and speaking against Jesus
Wayahudi wakati ule walikuwa wakimkemea Yesu na kunena kinyume naye
for healing on the Sabbath day,
kwa kuponya siku ya Sabato,
for hallelujah, for healing the sick and ministering the word of God on the Sabbath day.
kwa kuhubiri pia Injili siku ya Sabato na kuhudumia wagonjwa.
And if you turn your Bibles to Matthew, the 12th chapter,
Ukienda Mathayo 12
you know, when it comes down to the Son of Man is Lord of the Sabbath.
inayosema kwamba mwana wa Adamu yeye ndio Bwana wa Sabato.
Jesus is Lord of the Sabbath.
Yesu ndiye Bwana wa Sabato.
And he rebuked them concerning, hallelujah, the working for the kingdom on God's day.
Walimkemea kwa kumtumikia Bwana siku ya Sabato.
Amen. So when you read the 12th chapter of St. Matthew's,
Soma Mathayo 12.
you know, I'm going to expound, and you can speak with me in certain scriptures I'll let you read. I'm not going to read it in its entirety.
Ataelezea tu, alafu nitasoma mistari atakayo nisome.
It starts with Jesus. It starts with Jesus being in the cornfield with his disciples, and because they were hungry and they were eating corn.
Inaanzia na kwamba Yesu alikuwa kwenye shamba fulani na wanafunzi wake wakawa wakala mahindi yale kwenye shamba hilo.
And then the second verse is the Pharisees came to him and said that it's unlawful for you and the disciples to eat, to pluck corn and do this on the Sabbath day.
Mstari wa pili, Mafarisayo walipoona walimwambia, tazama, wanafunzi wako wanafanya neno ambalo ni si halali kufanya siku ya Sabato.
And when you read verse, start with verse 3, hallelujah, through verse 8, Jesus said, have you not read what David had did when he was hungry, him and his men? They went into the house of God and did eat the showbread,
Yesu akawauliza, hamkusoma Daudi yeye na watu wake walivyokuwa na njaa waliingia hekaluni, sinagogi, wakala ile chakula kilichokuwa kimetolewa sadaka pale,
which was unlawful for them to do at that time,
ambacho ilikuwa sio sheria kwa wao kufanya wakati ule, ilikuwa kwa ajili ya kuhani tu.
but only for the priests. And did you not read in the law of how that the Sabbath day of the priest in the temple, how the priest profaned the temple on the Sabbath day?
Na ukuona pia katika hekalu kuna mahali ambapo kuhani alinajisi hekalu siku ya Sabato
And Jesus said they're and are blameless.
na wakawa hawana makosa,
Amen. He said, and are blameless. Yeah, they have fault for profaning the temple of God on the Sabbath day.
kwamba walikuwa hawana makosa, walikuwa na makosa kwa kunajisi hekalu la Bwana siku ya Sabato.
But he said, in this place, I say to you that is one that's greater than the temple, the house of God.
Yeye akawaeleza, huyu anayesema nanyi ni mkuu kuliko hilo hekalu.
Jesus said, if you knew what I was saying, then I would have mercy on you. He said, hey, and not sacrifice.
Haleluya. Na akawaambia kwamba wangekuwa kama wanamuelewa, wangeelewa kwamba wana, what verse is that?
Verse 7.
Mstari wa 7 unasema, tasoma katika jina la Bwana. Lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, msingali walaumu wasio na hatia.
Verse 7. But if ye have known what this meant, I will have mercy and not sacrifice. Ye would not have condemned the guiltless. For the Son of Man is Lord even of the Sabbath.
Yes.
He's talking about himself.
Anajizungumzia yeye mwenyewe kwamba mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
The Sabbath was made for man and not man for the Sabbath.
Mstari wa 8. Sabato iliumbwa kwa ajili ya mwanadamu na sio mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
God did sanctify as a day of rest after creating the heavens and the earth 6 days.
Bwana alitakasa kwamba ni siku ya pumziko baada ya kufanya kazi siku 7.
But now God has come down
Sasa Bwana amekuja, amerudi shuka chini
through, hallelujah, to redeem man back unto himself.
kuokoa wanadamu warudi kwake.
Amen.
Haleluya.
Amen. And the Lord is saying to his people that I am your rest.
Na Yesu Bwana hapa anasema yeye ndio pumziko letu, yeye ndio amani yetu.
I am your peace. You on the Sabbath day, instead of going and worshiping on the Sabbath day, hallelujah, and resting on the Sabbath day, I am your rest. I am your peace. Come to me.
Yaani badala ya kusubiri siku ya Sabato, inabidi twende kwake, yeye ndio pumziko letu.
And I say it's okay to heal on the Sabbath day.
Na yeye Bwana akasema ni sawa kuponya siku ya Sabato.
I say it's no problem to do well on the Sabbath day.
Akasema sio mbaya kutenda mema siku ya Sabato,
Because the Son of Man, hallelujah, the 8th verse, for the Son of Man is Lord even of the Sabbath day.
kwa maana mwana wa Adamu yeye ndiye Bwana wa Sabato.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. But man has taken it and they're going to work the Sabbath day the way they want to work it.
Lakini wanadamu wanaipeleka Sabato jinsi wanavyotaka.
Remember, we're no longer under law, but we're under grace.
Kumbuka tuko chini ya sheria tena, bado tuko chini ya neema
Through faith in Christ Jesus.
katika imani ya Yesu Kristo,
The New Testament in his blood.
Agano Jipya katika damu yake.
For Jesus said, come unto me, all that have labored and heavy laden, and I will give you rest.
Yesu alisema, njooni kwangu wote mwelemao na mizigo, nami nitawapumzisha.
Take my yoke upon you
Pokea nira yangu na mjifunze,
and learn of me, for I am meek and lowly in heart,
kwa maana mimi ni mnyenyekevu na mnyofu wa moyo.
and you shall find rest unto your souls.
Utakutana na pumziko nafsini mwako.
For my yoke is easy
Haleluya. Yaani nira yangu ni nyepesi, mzigo wangu ni mlaini.
and my burdens are light. Jesus said, come unto me.
Njoo kwangu, Yesu akasema.
You'll find your rest. You'll find your peace. I am your Passover.
Yeye ndiyo Pasaka yetu, yaani tunapata pumziko kwake.
Amen. I am your Sabbath.
Yeye ndiyo Sabato yetu.
I am your rest.
Yeye ndiyo pumziko letu.
And I believe, I perceive in my reading that Sabbath means in Hebrew rest.
Sabato maana yake pumziko.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And when you continue reading, I'm going to expound on this 12th chapter. It said down to the 14th verse. It says, hallelujah. It says, thank you, Lord. And when they departed and went into the synagogue, there was a man that had a withered hand. Hallelujah. And they said it was unlawful for him to be healed on the Sabbath day.
Yaani hapa Bwana alipita, haleluya. Alienda hekaluni na akielewa kwamba watu wanaamini hairuhusiwi kuponya mtu siku ya Sabato.
Amen. Read 10 and read 11, please.
10 na 11, tasoma katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Chapter 12, Matthew 12, 10 and 11.
10 and 11. Na tazama, yumo mtu mwenye mkono umepooza. Wakamuuliza wakisema, ni halali kuponya watu siku ya Sabato? Wapate kumshitaki. Akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja, na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asiye mshika akamwopoa? That is 10 and 11.
Read 12, please.
12. Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato.
Verse 12, 10, correction, chapter 12, St. Matthew, verse 10. And behold, there was a man which had had his hand withered, and they asked him, saying, is it lawful to heal on the Sabbath day? That they might accuse him. People, the devil is an accuser of the saints.
Shetani ni mshitaki wa watakatifu.
They asked him, is it lawful to heal on the Sabbath day? Because in their mind, according to the law, it was against the law and he should be stoned if he did.
Wanamuuliza kama ni halali kumponya mtu siku ya Sabato, akijua sheria inasema mtu akifanya hivyo atapigwa mawe.
That they may, if he say yes, that they may accuse him.
Akisema ndiyo, waweze kumshitaki.
And he said unto them, what man shall there be among you that shall have one sheep, and if it fall into a pit on the Sabbath day, will he not lay hands or lay hold on it and lift it out? Amen.
Amen.
God asked a question. Who on the Sabbath day, that if you have a sheep fell in a hole, that you wouldn't take it out?
Bwana akauliza hilo swali kuhusu kondoo yule aliyedumbukia kwenye shimo.
They'll be lying if they say they wouldn't.
Watakuwa ni waongo akisema watamuacha kwenye hilo shimo tu,
And on the Sabbath day too?
tena siku ya Sabato, na hiyo ni kazi.
And that's work. Uh-huh. And verse 12, how much then is a man better than a sheep? Wherefore it is lawful. Jesus is answering the question.
Yesu anajibu swali lao
How much better is the life of a sheep over a man?
kwamba kuna thamani gani ya kondoo izidi thamani ya mwanadamu.
And why and how is it that you can pull a sheep out of a hole on the Sabbath, but it's a problem with me healing this man?
Inawezekanaje uko radhi uokoe kondoo, lakini mimi nisimtibu, nisimponye mtu huyu?
The sheep don't have a soul.
Kondoo hawana nafsi,
And you'll pull him out of the hole.
Hallelujah, so you don't suffer loss on a holy day.
Unamuokoa kutoka kwenye shimo ili usipate hasara siku ya Sabato.
But on the same holy day, this man that has a soul,
Lakini siku hiyo hiyo takatifu, huyu mtu mwenye nafsi
he cannot be healed of his infirmity.
hawezi eti kuponywa na ugonjwa wake.
Jesus said, hallelujah. And after he said, asked that question, wherefore it is lawful. He answered that question. It is lawful, it is right to do well on the Sabbath day.
Akawajibu hapa mstari wa 12, basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato.
There's a lot of us that are doing well on the Sabbath day.
Kuna wengi wetu tunaotenda mema siku ya Sabato.
Even some, even the Bible says, if a man don't work, he don't eat.
Biblia inasema mtu asiyefanya kazi na asile.
To eat your own food, do your own work, and mind your own business.
Kula chakula chako mwenyewe, fanya kazi yako mwenyewe na shughulikia na mambo yako.
And there's some that choose to set aside the Sabbath day for worship only
Kuna baadhi wanaoamua kuacha siku ya Sabato kwa ajili ya kuabudu peke yake
and will criticize others, especially other Christians, because they don't worship on the Sabbath day.
na kuwakosoa Wakristo ambao hawafanyi hivyo
Or because they work on the Sabbath day.
kwa sababu wanaenda kazini siku ya ibada, siku ya Sabato,
Where every day is we supposed to worship God 24/7,
wakati tunapaswa kumwabudu Bwana masaa 24, siku 7 kwa wiki,
7 days a week, every second, every minute, every hour of the day,
kila sekunde, kila dakika, kila saa,
in spirit and in truth.
katika roho na kweli.
Amen. I'm not making judgment of those that worship on the Sabbath day. No.
Si hukumu wale wanaoabudu, wanaoenda kuabudu siku ya Sabato.
But don't judge me when God say on the first day of the week for us to assemble ourselves and bring that which God has prospered us to the house of God.
Usihukumu wakati Bwana aliposema tukusanyike katika siku ya kwanza katika nyumba ya Bwana.
Don't ridicule me because on the first day, Jesus had rose on the first day of the week, which was a Sunday,
Usinihukumu kwa sababu tunajua Yesu alifufuka siku ya kwanza ya wiki ambayo ni Jumapili, ambapo ninaamua kumwabudu Bwana Jumapili.
where I choose to worship the Lord on a Sunday. Amen.
Amen.
And he rebuked them for the same thing.
Na aliwakemea kwa kitu hicho hicho,
The same man, God looked around in another writing of the Holy Bible where God looked around in anger because they had no compassion on the man.
ambapo Bwana aliwakasirikia kwa sababu hawakuwa na rehema wala huruma kwa huyo mtu.
Thank you, Jesus.
Amen. Asante Yesu.
And read 13 and 14, please.
13 na 14. Kisha akamwambia yule mtu, nyoosha mkono wako. Akaunyoosha, akauponya, ukawa mzima kama wa pili. Lakini wale Mafarisayo wakatoka wakafanya shauri juu yake jinsi ya kumwangamiza.
Now, Jesus answered the question. When they said, is it lawful to heal on the Sabbath day, that they might accuse him? Jesus said, hallelujah, wherefore it is lawful to do well, on the Sabbath day. And 13, and said he to the man, stretch forth thy hand. And he stretched it forth, and it was restored whole, like as the other. He healed him. And 14, and the Pharisees, the priests, went out and they held counsel. They got a meeting against him that they might destroy him for healing the man, for embarrassing them.
Yes. Mafarisayo waliamua kumwangamiza kwa kumponya mtu.
You can do nothing against the truth, but for the truth.
Waliona wameaibika. Huwezi kupambana na ukweli.
He spoke the word of God.
Alizungumza neno la Mungu, alizungumza kweli katika hali ile.
He spoke truth to the situation. Whatever situation you encounter,
Shughuli katika tatizo lolote tunalokutana nalo, hali yoyote ile,
you let God be true and every man a liar.
acha Mungu awe mkweli na wanadamu wawe waongo.
You speak the truth of God and the wisdom of God in which you've given you,
Zungumza kweli ya Bwana na ile hekima ya Mungu ambayo amekupatia,
the sound mind in which God has given you through the Holy Ghost, his Holy Spirit.
akili timamu ambayo Bwana amekupatia kupitia Roho yake Mtakatifu.
You use it, hallelujah, for such a time.
Itumie kwa wakati kama huo,
Amen. Because God did it.
kwa maana Mungu alitenda.
Amen. God gave you gifts when he filled you with the Holy Ghost.
Mungu amekupa karama alipokujaza kwa Roho Mtakatifu.
Praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Let us go back to our Genesis reading. Hallelujah. We're going to Genesis 2 and 4, verse 4.
Tutasoma Mwanzo 2 mstari wa 4.
Thank you, Jesus. I'm going to start. It says, these are the generations of the heavens and of the earth when they were created in the day that the Lord God made the earth and the heavens, and every plant of the field before it was in the earth, and the herbs in the field before it grew. For the Lord God had not caused it to rain upon the earth, and there was not a man to till the ground. Read those verses, please.
Mstari wa 4. Vivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa siku ile Bwana alipoziumba mbingu na nchi. Hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kulima ardhi.
But God, hallelujah, it says, verse 6, but there went up a mist from the earth and watered the whole face of the ground. God watered his garden.
Bwana alinyeshea bustani yake.
Read that only, please.
Ndiyo.
Verse 6.
Mstari wa 6. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi.
Hallelujah. Verse 7. And the Lord formed man from the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life. And man became a living soul. Read that, please.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
A living soul. He breathed in, he created us from the dust. Amen. He breathed into Adam. He breathed into him, and he became a living soul. He didn't do that with the animals of the land.
Hakufanya hivyo kwa wanyama
He didn't do that with the beast of the sea.
wala viumbe vya baharini, vya majini, kwenye maji.
Amen. He only did it with man.
Alifanya hivyo tu kwa mwanadamu.
All dogs go to heaven. That's a lie.
Kuna watu wanasema mbwa wanaenda mbinguni, ni uongo.
Oh, this is my son. This is my daughter. You know,
Watu wanaita mbwa wao na paka wao kwamba ni binti zao na vijana wao.
well, people, they love their pets. Ain't nothing wrong with loving your pets.
Watu wanapenda sana mifugo yao, hakuna ubaya katika hilo.
But I've heard people say they got souls.
Kuna watu wanasema lakini eti wana nafsi.
They are in error concerning the word of God
Wanakosea katika neno la Mungu,
and how God created man and woman in his image.
jinsi Mungu alivyoumba mwanadamu kwa nafsi yake,
Amen. The beast of the land and the animals of the sea were not created in God's image.
kwa mfano wake. Samahani, wanyama wa nchi na viumbe wengine hawakuumbwa kwa mfano wa Mungu.
Amen. God created them, but they were created without a soul.
Waliumbwa na Mungu, lakini hawakuumbwa na nafsi.
Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
I just wanted to touch on that because they got a lot of people that go around and they testify and they will literally debate and fight you because of the fact that you say that their dog, which is their daughter or son or whatever they call it, don't have a soul.
Kuna wale ambao watabishana kwamba mbwa wao hana anayo, wanasema anayo nafsi.
Verse, thank you, Jesus. Verse 8, it said, the Lord God planted a garden in the eastward of Eden, and there he put the man whom he formed. And out of the ground, he, hallelujah, made the Lord God to grow every tree that was planted to the site and good for food, the tree of life also in the midst of the garden, and the tree of knowledge, hallelujah, of good and evil. Read those, please.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Verse 10, and a river went out of Eden to water the garden. Amen. God had a river there there's plenty of water for the garden, for everything to grow. And from thence it was parted and become into four heads. Talking about a four-headed river. Amen. Read that, please.
Haleluya. Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la haleluya, go ahead.
Thank you, Jesus. Verse 11, the name of the first was Pison. You talk about the rivers that flowed with water to Eden, to water the garden. Pison, that was which compassed the whole land of
Havila.
Havilah, where there's gold. Verse 12, the gold, it said, and the gold of that land is good. There is
Bdellium.
bdellium and oxen stones. In verse 13, and the name of the second river, Gihon, the same is that compasses the whole land of Ethiopia. Verse 14, it says, and the name of the third river is Hiddekel, that is it which goeth through the east of Assyria.
Hiddekel.
And the fourth river is Euphrates.
Euphrates. Euphrates.
Euphrates. Amen. Amen. Read those, please.
Amen. Jina la wa kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bidola na vito shohamu. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Verse 15, and the Lord God took the man and put him into the garden of Eden to dress it and to keep it. And the Lord God commanded the man, saying, of every tree of the garden thou mayest freely eat, but of the tree of knowledge of good and evil thou shalt not eat of it. For in the day that thou eatest thereof, thou shalt surely die. Hallelujah. Read those, please, those verses.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akasema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
So the tree of life and the tree of knowledge of good and evil that was in the midst of the garden. Say that, please.
Yaani mti wa matunda ya mema na mabaya.
God told Adam,
Bwana alimwambia Adamu,
everything in the garden you can eat of, you're free to freely have and to eat.
akamwambia anaweza akala matunda mengine yote kwenye bustani ile ya Edeni,
But the tree of life and the tree of knowledge, if you eat of it, you're going to surely die.
lakini ule mti wa mema na mabaya akila atakufa.
He gave him instruction concerning those two trees in the midst of Eden.
Alimpa maelekezo kuhusiana na ile miti katikati ya Edeni.
Hallelujah. Verse 19, hallelujah. Verse 18. And the Lord God said, it is not good that a man should be alone. I will make him a helpmeet for himself.
Read that, please.
Bwana Mungu akasema, si vema mtu awe peke yake. Nitarudia mstari wa 18. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyia kutoka katika ardhi kila mnyama. I'm reading 19, right?
No, just 18.
Just 18? Okay.
Notice how the Lord said, the Lord God, he said, it's not good for a man to be alone.
Ya Mungu ndiye aliyesema si vyema mtu awe peke yake.
That also is today.
Hiyo ni siku za leo pia.
And it's, God say in Hebrews, marriage is honorable and the bed undefiled, but whoremongers he would judge.
Bwana anasema katika kitabu cha Waebrania, ndoa iheshimiwe na kitanda kiheshimiwe.
And so many are committing fornication and having a relationship with different women and different men having different women having a relationship with different men, but it's something that God is not in God's approval, that God is against.
Sio Mungu anapenda watu wanavyokuwa na mahusiano na watu mbalimbali.
We know that fornicators and adulterers will not inherit the kingdom of God.
Tunajua wazinzi na washerati hawataurithi ufalme wa mbinguni.
We're just like murderers and adult and people that liars and thieves and other sins that were committed and so forth. God forgive fornication. God forgive adulterers.
Bwana anasamehe wazinzi hao na washerati wakitubu kwa kumaanisha na kuacha dhambi zao.
Repent, repent and believe the gospel.
Tubu na amini Injili.
Repent to God of your sins to be forgiven.
Tubu dhambi zako na usamehewe.
You confess your faults to God. God is faithful to forgive you of your sins, forgive you of your faults.
Ukikiri dhambi kwa kumaanisha, Bwana anasamehe dhambi.
Amen.
Amen.
Praise God.
Na kuacha dhambi hizo.
Amen. So here, it's not good for a man to be alone.
Sio vyema kwa mwanamume kuwa peke yake, mwanadamu kuwa peke yake.
Amen. God said in 1 Corinthians 7 chapter, if you cannot contain yourself, if you cannot help from being intimate, say that please.
First Corinthians, Wakorintho wa kwanza,
First Corinthians, no, not First Corinthians.
wa pili, second.
Thank you, Jesus. 1 Corinthians 7th chapter.
Wakorintho wa kwanza sura ya 7.
It talk about marriage.
Nazungumzia ndoa.
It talk about intimacy.
Nazungumzia tendo la ndoa.
Hallelujah. That's what I perceive that it is. And it says, he says that if you find yourself that you have to be intimate,
Alisema kujikuta kwamba unahitaji kushiriki tendo la ndoa,
it's better to marry than to burn.
ni bora kuoa au kuolewa kuliko kuwaka tamaa.
That's what the scriptures say.
Ndipo andiko linavyosema.
It's better to have a wife and be married, which is honorable before God, than to be bed hopping and go to hell.
Ni afadhali uoe ambacho ni kitu cha heshima mbele za Bwana kuliko kufanya uzinzi na uasherati ukaenda jehanamu.
But the scripture says it's better to marry than to burn.
Maandiko yanasema ni bora kuoa, kuwa na ndoa kuliko kuwaka tamaa.
Amen.
Amen.
Praise God. Marriage is honorable and the bed undefiled.
Ndoa iheshimiwe na kitanda kisinajisiwe.
The word of God said, if you lay down with a harlot, amen, you'll take on that spirit.
Biblia inasema ukilala shiriki tendo la ndoa
You become one with that harlot,
na kahaba, unakuwa mmoja naye kulingana na neno la Mungu.
according to the word of God. Where it goes to show how sacred God feels about the union of a man and a woman
Unaona jinsi ambavyo Mungu anaona tendo la ndoa analiheshimu sana.
in holy matrimony. Hey, hallelujah.
Haleluya.
So get you a wife, man,
Tafuta mke, na wewe dada tafuta mume wa kutoka kwa Bwana aliyeokoka.
and woman, get you a husband. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Verse 19. Did you read 18?
Yes.
19. Read 19, please.
19. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika nchi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu likawa jina lake.
Read 20. Read 20, please.
Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufuga na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana Hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Genesis 2:19, it says, and out of the ground the Lord God formed every beast of the field and every fowl of the air, and brought them to Adam to see what he would call them. And whatsoever Adam called every living creature, that was the name thereof. Amen.
Amen.
God gave him dominion over the garden and over all the animals and everything in creation. And he said, Adam, you go ahead and give it a name.
Bwana alimpa kutawala na mamlaka juu ya bustani ile na viumbe vyote.
And Adam named everything. Amen.
Amen.
He named all the animals. And those animals that he named and those creeping things and those things, that didn't come from man.
Aliwataja wale wanyama
That came from God.
Ilitoka kwa Mungu, sio kwa mwanadamu.
God did it. God put it in him.
Mungu aliweka ndani yake kuweza kuwaita majina hayo.
Amen. He had a gift.
Alikuwa na kipaji.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And he not only had a gift, he had authority.
Alikuwa pia na mamlaka.
He gave him dominion over everything.
Alimpa kutawala kila kitu.
Amen.
Amen.
So 20, it said, and Adam gave name to the cattle and the fowl of the air and every beast and of the field. And Adam there was not found an helpmeet for him. He didn't have a wife.
Hakuwa na mke.
He named everything else, but he didn't have a wife.
Alitoa majina kwa viumbe vyote, lakini hakuwa na mke.
And remember, God said it's not good for a man to be alone.
Na kumbuka Bwana amesema si vyema mtu kuwa peke yake.
Read 21 and 22, please.
21 na 22. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Read 23 and 24, please.
23 na 24. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Read 25.
I'm reading 24 and 25.
24 and 25, please.
Okay. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya.
Now, Adam, he named everything in the garden, but for Adam, there was not found a helpmeet for him. Verse 21, and the Lord God caused a deep sleep to fall upon Adam, and he slept. And he took one rib of his, hallelujah, one of his ribs, hallelujah, and he closed up the flesh, hallelujah, instead thereof, hallelujah. He put flesh around that rib, hallelujah. And that rib which the Lord had taken from man made he woman, and brought her unto the man. Amen. And Adam said, hallelujah, when he came around, this is now bone of my bone and flesh of my flesh. And he named everything in the garden. And he said, and she shall be called woman. He named her because she was taken out of man.
Alimpa jina. Yes.
Amen.
Amen.
There's an order.
Kuna mpangilio.
Amen. The head of the woman is the man.
Kichwa cha mwanamke ni mwanaume na kiongozi aliye juu ya mwanaume ni Kristo.
And the head of the man is Christ. Amen. But he called her bone of my bone and flesh of my flesh, because why? And he named her woman.
Alimuita mwanamke.
And I believe Eve is defined as woman
Na ile maana ya neno Hawa maana yake ni mwanamke,
because she was taken out of man.
kwa maana alichukuliwa kutoka kwa mwanaume.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Therefore shall a man leave his mother, leave his father and his mother, and cleave unto his wife.
Amen.
We got too many men
Kuna wanaume wengi
that are mama's boys and constantly have their mother involved with their marriage,
wanahusisha wa mama zao na ndoa zao,
where he should cleave to his wife,
ambapo anapaswa kuambatana na mke wake,
leaving his mother and father and doing for his wife
kuachana na baba na mama, wamshughulikie mke wao, msaidizi,
a helpmeet. And she's not a helpmate,
na sio kwamba ni msaidizi
but a helpmeet to meet every need
kukutana na mahitaji yake yote kwa mume wake.
for her husband. Amen.
Amen.
Husbands, love your wives.
Waume mpende wake zenu,
Wives, obey your husband in all things, everything.
wanawake mwatii waume zenu katika kila jambo.
That's the will of God.
Hayo ndio mapenzi ya Mungu.
That's Bible.
Hiyo ni Biblia.
So the word, the Lord is saying here, God did it.
Bwana alitenda.
This is God's word.
Hili ni neno la Mungu.
That a man shall leave his father and mother and shall cleave unto his wife, and they shall be one flesh.
Hapa Bwana amesema mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye atambatana na mkewe wao, nao watakuwa mwili mmoja.
Amen. Keep the devil out.
Weka shetani nje.
Keep people out of your business.
Acha watu wasiingilie mambo yenu.
You're one. What affects you, woman, what a wife, what affects your husband is going to affect you.
Nyinyi ni wamoja. Kinachomwathiri mume wako kitakuathiri wewe.
If his name go down, your name go down too, because you got the same name.
Jina lake likianguka, jina lako pia litaanguka. Mna jina moja.
God don't see you as two, he see you as one.
Mungu hawaoni kama wawili, anawaona ni moja.
Your finances should be one.
Pesa zenu pesa ziwe moja.
Your home, what goes on in your home, you should be on the same page with it. Should be one.
Kinachoendelea kwenye nyumba yenu inabaki ni moja.
Your business is your business. It should be one.
Biashara zenu, shughuli zenu ni moja.
Wives, if you have any questions, the Bible say, ask your husband at home.
Wake, neno linasema ukiwa na swali muulize mume wako nyumbani.
Your business is your business, and it's one at home.
Shughuli zako ni zako na ni moja nyumbani.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And where not just a husband cleaving to the wife, but as we get later on in the scriptures, how through childbearing and giving birth, how the wife is going to cleave unto her husband.
Tunaona katika kuzaa mwanamke atamng'ang'ania mume wake.
Amen. For joy that a man has been born into the world.
Amen. Kwa kufurahi kwamba mwanadamu amezaliwa duniani.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
In the 25th verse, and I want to also bring out that the Lord,
Ninataka kusema kwamba
hallelujah, that the Lord, he did the first operation.
Bwana alifanya operation ya kwanza
He performed the operation in, hallelujah, when he created Adam.
alipomuumba Adamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. And breathed life into him.
Akapumua pumzi ya uhai ndani yake.
Amen. It wasn't no cold blue, but he breathed life into him.
Alimpumulia pumzi ya uhai.
Amen. He became a living soul.
Amen. Akawa nafsi iliyo hai.
And then he took from the man a rib
Akatoa ubavu kwa mwanaume,
and performed another operation. Hallelujah, he created woman.
akamtengeneza mwanamke kutumia ubavu ule.
Hallelujah. God did it. Amen.
Bwana alitenda.
And then he performed the first marriage.
Akafanya ndoa ya kwanza,
And he took her to Adam.
akampeleka kwa Adam,
Amen. Presented her to him.
akampeleka kwake,
And then Adam identified her as bone of my bone and flesh of my flesh. This is, hallelujah, woman.
akasema huyu ni mwanamke ametoka kwangu, ni wa kwangu.
She came from me. She's mine. Amen.
Amina.
Hallelujah. God performed the first marriage.
Mungu alitengeneza ndoa ya kwanza.
That way he said, that which God has put together, let no man put asunder.
Biblia inasema mwanadamu, Mungu alichokiunganisha mwanadamu asitenganishe.
In Genesis 2:25, and they were both naked, the man and his wife, and were not ashamed. The man and his wife. That back up what I talk about when it said the first marriage.
Hapo inasema Adamu na mkewe hawakuona haya,
And they were naked before God and were not ashamed.
walikuwa uchi mbele za Bwana na hawakuona haya,
What they know about being naked.
hawakujua chochote kuhusu kuwa uchi.
Amen. This concludes part 4 of our lesson, God Did It.
Amen. Inamaliza sehemu hii ya somo letu. Bwana alitenda.
Amen.
Amen.